Leo tumesaini makubaliano ya pamoja kati ya Kituo cha Uwekezaji TIC na Idara ya Mambo ya Nje ya Serikali ya Jimbo la Haryana kutoka nchini India. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu na historia ya maonyesho ya Sabasaba, wawekezaji zaidi ya 60 kutoka India wamekuja nchini kwa ajili ya kutafuta fursa za uwekezaji. Baadhi yao wameshiriki maonyesho ya Sabasaba, lakini kwa kushirikiana na ubalozi wetu ulioko India pamoja na serikali ya jimbo la Haryana ya India, tulifanikiwa kuwashawishi wawekezaji zaidi kuja kuangalia fursa za uwekezaji. Wako kwenye sekta za madawa, wako kwenye sekta za bidhaa za misitu, wamekuja ambao wako kwenye sekta za chuma, lakini sekta mbalimbali za kilimo ikiwemo uzalishaji wa madawa ya mifugo na pamoja na ya binadamu. Na lengo la makubaliano yetu ya leo ni kuongeza ukaribu na ushirikiano kati ya taasisi yetu na taasisi ambazo ziko kwenye jimbo lao ili kukuza uwekezaji na kuleta uwekezaji hapa nchini. Tumekubaliana kwamba kabla ya mwezi wa 9 kutakuwa na tayari uwekezaji ambao umeshakuja nchini na kuanza kufanya kazi. Na lengo pia ambalo tumewashawishi ni kutengeneza kongani ya viwanda ambapo viwanda kutoka jimbo la Haryana ambalo ni jimbo ambalo limeendelea kiviwanda zaidi kuliko majimbo yote ya India kuja kuanzisha kongani yao ya viwanda hapa nchini kwetu. Na hilo ndio lengo la uwekezaji huo na ushiriki wa siku ya leo.
Thank you so much for hosting us here. Thank you so much for the kind of time you have invested over the last few months. And it has been a continuous interaction between India and Tanzania. But here we are, slightly in a different mode. Here is a state government of a province in India called Haryana, which is step ahead because it was one of the most progressive and most well-established industrial state in India, the Haryana. So for the first time, a government of a province has come ahead, and we have had great time here. We had a pavilion open at the Dar es Salaam International Trade Fair, an exclusive state province of Haryana from India had a pavilion here, and we had a Haryana Day, we had a great time, great interaction with the various departments of the government of Tanzania, and we have made presentations. It's a great step ahead. I think it will be a leap ahead with this MOU, and it will be a continuous friendship and cooperation, trade and investment between India and Tanzania, and especially Haryana. Thank you so much for hosting us. Thank you so much for taking together ahead, and we will be together in this journey ahead. Thank you so much.